Sheria ya kutawala maisha yako. Hebu sema amen. Nataka sasa tujifunze kwa dakika chache kabla hatujaendelea. Naomba nisikilize kwa umakini. Mungu huwa ana kawaida hii hapa. Ili uvipate vya Mungu kuna kanuni unatakiwa uifuate. Upate vya Mungu kuna kanuni unatakiwa uifuate. Naomba nisikilize kwa umakini, na kila maisha unayoyaona yana kanuni. Hebu sema kila maisha unayoyaona yana kanuni. Si ndio hivyo? Kila maisha yana kanuni. Huwezi ukawa from nowhere ukawa bilionea. Hapana kitu cha muujiza wa namna kama hiyo. Ila lazima kwanza uwe umeanza kwanza taratibu, umeinvest, umekuwa na akili ya biashara, umekuwa na umebalance budget za matumizi yako. Kuna baadhi ya vitu kaamua kuviacha, ndipo unapoweza kuwa tajiri. Na hata maisha ya wokovu yako namna hii, kuna sheria ambazo unatakiwa uzifuate, na zile sheria unazozifuata zina manufaa sana. Kwa nini leo tunaombewa na magonjwa yanarudi? Mimi nilishawahi kukaa siku moja kanisani kwangu nikajiuliza, mbona wengine wakija wanapona kansa? Mbona wengine wakija wanapona? Kuna mmoja alikuja pale kanisani, alikuwa anaumwa ugonjwa, alikuwa na uvimbe kwenye tumbo, alienda kufunga kizazi. Alipoenda kufunga kizazi, unajua kufunga kizazi kuna madhara. Akafunga kizazi, sijui alimfungaje, alikuwa hataki kuzaa tena. Akafunga, alipofunga pakatokea uvimbe. Ulipotokea uvimbe akaja kanisani tukamwombea. Nimemwombea almost mwaka mzima. Uvimbe ukapotea. Ulipopotea akakaa miezi kama mitatu, minne, mitano. Baadaye uvimbe ukaja ukarudi. Nikajiuliza what happened? Kuna kitu gani kinachotaka kuendelea hapa? Mbona huyu amepona lakini kuna mwingine haja? Mpaka leo nilimwombea, kuna mama mmoja alikuwa hawezi kutembea. Kwa watu mnamjua Shepherd wetu, Shepherd Sofia. Watu wengi hawajui kwamba alikuwa hawezi kutembea. Yule mama alikuwa hawezi kutembea. Ila tukamwombea mpaka akatembea. Alikuwa ni mtu wa ndani kama watu wamuelewe. Yule mama alikuwa ni mtu anayekaa ndani. Tukamwombea mpaka leo akabaki anatembea. Nikaanza kukujiuliza, mkono wangu ni ule ule, kunena kwangu ni kule kule, kuongea kwangu ni kule kule. Why huyu apone, huyu asipone? Huyu anapona kwa muda, huyu baadaye apone. Baadaye nikakaa na yule mama nikamwambia, mama, uvimbe umerudije? Nikamwambia twende kwa daktari. Tulipoenda kwa daktari, daktari akasema, mchungaji, huyu alipoenda kufunga kizazi kuna kauvimbe alikaacha ndani kadogo. Ukienda kufunga kizazi wanakuambia kuna maumivu yale ya siku za kwanza, baada ya muda yataisha. Sasa yeye aliendelea ndani ya miaka 10. Akasema huu uvimbe upo hapa. Nikamwambia basi sawa, naomba nimuombee alafu baadaye uje umpime tena. Akasema hamna shida daktari. Akamwambia hamna shida mchungaji, muombee. Kumwombea kuja kurudi, anasema hivi, hana uvimbe, tuliangalia vibaya, ila ana bakteria kwenye kizazi. Majibu hayo mawili tofauti. Sasa sababu gani inayosababisha leo unapona, kesho unakaa active yani? Leo una upako, mchungaji akikuombea leo unapokea kitu cha tofauti. Alafu unaporudi nyumbani ghafla from nowhere, umevamiwa na magonjwa. From nowhere umevamiwa na matatizo. Iko hivi. Yesu kuna kipindi kimoja ambapo alikuwa akitaka kumponya mtu yoyote. Kuna mambo ambayo alikuwa anayafanya. Alikuwa akimponya mtu yoyote anamwambia hivi, nenda, Mungu amekuponya, usitende dhambi tena. Tunajifunza kwa nini Yesu kwenye kukemea lazima aseme hivi, usitende dhambi tena. Kuna milango inayosababisha magonjwa kujirudia. Na kuna vitu, kanuni ya